Kwamba mafundi wako hawatoshi, useme mapema, hawa wasaidizi wako useme mapema, kwa sababu hela tunayo, rais kashaleta hela.
Wa bweni la wanafunzi shule ya sekondari ya Enduimet. Kamati inayosimamia mradi aliniambia wao walikuwa wako kwenye site, kumbe wakawa wameshuka tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, huu mradi tulipokea fedha kutoka mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF mwaka jana tarehe 24 mwezi wa 4 2024. Baada ya kupokea fedha, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliingia kwenye changamoto ya mfumo. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 5, wa 6 mpaka wa 7 mfumo ulikuwa unasumbua, ukaja ukafunguka tarehe 4 mwezi wa 7. Ndio tukaanza utekelezaji wa huu mradi kwa kuanza kwenye msingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, huu mradi ilitolewa shilingi milioni 155 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi ambapo asilimia angalau zaidi ya asilimia 10 ni kwa ajili ya ununuzi wa vifaa pamoja na malipo ya fundi. Lakini jamii pia wana sehemu yao ya kuchangia. Jamii wanachangia milioni 30 kwenye ujenzi wa mradi huu. Na mchango wa jamii ni kuanzia kwenye mawe, mchanga, kokoto, maji pamoja na kujaza kifusi na kutoa nguvu kazi. Tunaposema nguvu kazi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye miradi ya TASAF msingi unapochimbwa ni jamii ndio wanachimba. Kukoroga zege ni jamii ndio wanafanya hiyo kazi. Kuhamisha zege na kumpatia fundi matofali, mawe ni jamii ndio wanafanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kujaza kifusi kwenye mradi. Baada ya tulivyoanza mradi sasa, msingi ulivyokamilika, tuliingia kwenye hatua ya kujaza kifusi, na tulivyomaliza kujaza kifusi tukaanza utekelezaji sasa, kupandisha boma, ujenzi wa boma hadi hapo tulipofikia, Mheshimiwa Mwenyekiti, na mradi unaendelea na mpaka sasa hivi mradi umeshatumia shilingi milioni 127 na kazi iliyobaki ni umaliziaji ambaye unagharimu milioni 13, lakini pia fundi anadai milioni 10 na matofali ambayo yameongezeka yanagharimu karibu milioni 5. Kwa hiyo fedha tuliyobakiwa ni milioni 28 na tunahakika kwamba itamaliza mradi.
Mwezi wa pili iwe imeisha. Yaani natamani sana viongozi wenzangu tunapotembelea miradi hizi, kula mafuta ya serikali, kutembelea miradi, kukagua miradi, tuwe na taarifa sahihi kweli na sio vinginevyo. Tusitoe taarifa tu kwa sababu tumefika hapa kudanganya. Yani mimi sipendi taarifa za namna hiyo.
Hapana.
Kwa hiyo natamani tarehe mlizotoa na kama mlisema hela zipo, sifanye kazi na muda uliosemwa hii kazi ishi. Kwa hiyo natamani sana na huwa nawaomba sana kama mseme ukweli, kama tarehe 30 haiwezi kaisha, mwe mnasema. Maana tarehe 30 mimi nampigia DC nipate taarifa sahihi kweli mradi uliotembelewa na kamati ya siasa imeisha au vinginevyo. Kwa hiyo natamani sana kama mliposema tarehe 30 mwezi wa pili mradi huu ukabidhiwe ikiwa tayari DC. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa mimi niwashukuruni sana sana, endelea na kazi.
Asante sana, asante sana
Na mwalimu pia omba umeme kufika, sababu na mimi mtu wa umeme pia alisema kwamba umeme umefika, lakini wakati napita barabara hii mtu wa TARURA ipo, barabara hii ina changamoto kubwa sana. Kwa hiyo niombe sana, kuna barabara ndani ya wilaya ya Longido ambayo lazima muipe kipaumbele tena katika hizi taasisi zilizoko pembeni mwa wilaya. Ni muhimu sana. Barabara hii DC ilikuwa ina changamoto kubwa sana. Mimi naamini mvua ikinyesha gari haiwezi kufika hapa.
Haijaki.
Kwa hiyo naomba sana chukua hilo, na ndio maana DC amekuelekeza tuambatane, tuone barabara zako, lakini nini kifanyike ili changamoto hii iweze kuondokana katika shule hii.
Mimi ndiye fundi ninayejenga jengo hili ambalo ni bweni la wasichana kwenye shule ya Endowment Sekondari. Tulikuwa tumekubaliana miezi 3, ila sasa kuna gepu imetokea hapo kidogo katikati ya matofali kuchelewa.
Nini?
Kuna matofali
Na ndio maana DC alikueleza vizuri, ili kwa muda ambaye mliandikiana mmalize mradi huu.
imepotea hapa katikati Kutokana na matofali kuchelewa. Kwa hiyo sasa hizo siku zinawezekana zikaongeza kule mbele kazi kulingana na nilivyokuwa nimepanga.
Siku ngapi?
Siku labda nikumbuke vizuri.
Ulikuwa umaliza tarehe ngapi? Mwezi wa ngapi?
Nafikiri ilikuwa ni
Yaani mradi ulikuwa umalizika mwezi wa ngapi? Tarehe ngapi?
kama ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 3.
Mwezi wa 3. Imepotea siku ngapi? Ya kwako?
Labda niangalie vizuri, sikumbuki tena. Pale niangalie pale nilipoandika.
Kama ngapi?
Kama siku 6 hivi.
Siku 6. Utaongeza. Utafidia hizo siku ngapi?
6.
Ilikuwa ishe tarehe ngapi?
17 inakuwa 23.
Ilikuwa 20 ngapi? Sawa.
Ndio.
Sawa.
Sawa.
Tarehe 30 mradi uwe imeisha. Fedha imetolewa na serikali, sasa ifanye kazi iliyokusudiwa. Sawa eh?
Sawa.
Na tarehe 30 tutakuwa hapa.
Sawa.
Sawa? Asante.
Shule hii au mradi huu wa Kamwanga, nyumba ya watumishi Kamwanga Sekondari, ulipokea jumla ya pesa taslim milioni 98 kutoka serikali kuu. Pesa hizi zilipokelewa kwenye akaunti ya shule mnamo tarehe 1 mwezi wa 10 2024. Mkataba wa fundi ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 10 2024, lakini kutokana na changamoto mbalimbali tulianza kujenga mnamo tarehe 24 mwezi wa 10 2024. Mradi huu ulitarajiwa kukamilika mnamo tarehe 8 Januari 2024, lakini kama nilivyoeleza hapo awali kwamba kulikuwa na changamoto mbili tatu, mradi huu sasa tunatarajia kuukamilisha mnamo tarehe 5 mwezi Februari 2025. Manufaa ya mradi huu, kwa hakika Kamwanga Sekondari ina walimu watumishi ambao wamekuwa wakiishi kwa shida kidogo, kwa sababu kulikuwa hamna nyumba hata moja ya mtumishi. Lakini sasa kwa kupata nyumba hii tayari familia mbili zitakuwa na uhakika mahali pa makazi. Itakuwa ni sehemu salama kwa watoto pia, kwa sababu watoto wanaishi shuleni. Kwa hiyo walimu wanapokuwa karibu, ina maana kwamba usalama wao pia unakuwa ni kigezo kikubwa kimezingatiwa. Shukrani. Tunapenda kuishukuru sana serikali ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kukumbuka na kuutoa kipaumbele kwa ajili ya wananchi wa Kamwanga na hatimaye kuweka mradi huu wa watumishi wa walimu, ambapo kwa hakika sekta ya elimu itazidi kung'ara na pia itaendelea kufanya kazi yake vizuri. Na basi kwa kipekee hitimisho, ninakukaribisha wewe pamoja na msafara.